Kusema kwamba naipa serikali wiki moja hiyo imetaifisha. Niliwaeleza waandishi kwamba mgao huu ukiendelea kwa wiki mbili zaidi zijazo, mafanikio yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuyapata katika ukuzaji wa uchumi yatayeyuka, kwa sababu gharama za uzalishaji zinaongezeka sana. Nadhani hata nyinyi hapa mkimuuliza accountant wenu leo kwamba toka mgao umeanza gharama za umeme za kuendesha ofisi yenu zimeongezeka kiasi gani, ataweza kuambia zimeongezeka kiasi kikubwa sana. Kutoka tu nje ukaenda kwenye saluni yote tunakuta vijana ambao wamejiajiri wenyewe wana kwa ajili ya kazi za saluni, ukawauliza gharama zao za kuendesha saluni zimeongezeka kiasi gani. Kuna wengine ambao biashara zao wanataka kuanza kufunga kwa sababu ya gharama kuwa kubwa zaidi, ama waongeze gharama za kunyoa ambazo pia wateja nao wataanza kulalamika. Jana nimetoa mfano wa kiwanda cha simenti cha Twiga Cement ambapo pakiwa hakuna mgao, gharama ya umeme ya kuzalisha tani moja ya simenti ni dola 10, lakini sasa hivi kwenye mgao wanazalisha tani moja ya simenti gharama ya umeme dola 40, yaani imepanda mara nne zaidi. Bei hiyo ukitafsiri kwenye mfuko wa simenti, kila mfuko wa simenti sasa hivi utaongezeka bei kwa shilingi 1000, bei ya kiwandani. Kwa hivyo bado kuna usafirishaji, na mfuko huo ukifika kwangu Kigoma kule bei inaweza kuwa mara nne mara tano zaidi. Kwa haya ndio mambo ambayo nijaribu kuyafafanua na kwamba serikali iweze kuchukua maamuzi mara moja, na kuna option mbili. Sasa hapa tunapozungumza sasa hivi kuna mitambo ya Dowans huko Ubungo ambayo bado iko imeunganishwa, ni kiasi cha kuingiza gesi na kuwasha na megawati 125 zinaingia, wakati sasa hivi mgao ni wa megawati 60. Kwa hiyo tunapata zaidi ya megawati kama 35 hivi kwenye iwapo kuzalisha. Lakini tunafahamu kwamba matokeo hii Dowans ni matokeo ya mchakato mzima wa Richmond ambao ulipelekea ni swala lilikuwa gumu mpaka lilipelekea waziri mkuu aliyekuwa madarakani kuweza kuondoka madarakani kwa kujiuzulu. Kwa hiyo kuna hiyo concern, na ndio maana mwezi Februari wakati TANESCO wamekuja na kusema jamani, mwezi wa 9 wa 10 tutakuwa tuna mgao, kwa hiyo tunaomba tununue mitambo ili tuweze kujidhibiti huo mgao usiweze kutokea. Reason iliyotolewa kwamba kwa nini tusinunue ile mitambo ni swala hilo la rushwa, lakini swala hilo hilo la rushwa linaweza likatufanya tutumie kama sababu ya kutaifisha. So bado tunawadai Dowans takriban dola milioni 12 kwa sababu tulipoingia nao mkataba tuliwa advance pesa.